Mambo zenu jamani. Naitwa Lutaman. Mimi ni msanii wa filamu, nafanya music, nafanya everything kuhusu sanaa. Kuna kitu nataka kushare na nyinyi. By the way, mnanijua mimi niko humble sana, ni mtu wa watu, najitoa kwenye vitu vya watu. Na kitu ambacho kimetokea kuniumiza, kuna msanii anaitwa Chado Master. Nataka kushare na nyinyi kama marafiki, kama mashabiki, nataka kuomba ushauri pia kuhusiana na Chado Master. Sijajua nilimkosea nini, nilimfanyia nini, lakini sidhani kama mimi kuna jambo nilimkosea. Yaani watu wanahangaika na vitu visivyovijua. Eti anaenda anakuja kama vile ofisini kwangu, anatupa vitu, ni eti anichote mimi nyota. Anaenda kwa waganga wa kienyeji ili eti anishushe mimi. Ili, yani sijajua sasa, sijui wanamuaminisha vipi au waganga wake. Lakini kitu ambacho nataka kwamba kumwambia, kwa sababu kila anachokifanya mimi najua. Na kitu ambacho natakiwa ajue kwamba mimi natoka Mbeya. Alafu mimi ni Mmalila. Aulize kabila la Wamalila ni watu gani? Oya mwanangu, nisikize nikwambie. Mimi natoka Mbeya, hauniwezi kwa lolote. Hangaika hangaikavyo. Wewe unatoka huko Morogoro na Kiwalani hapo. Hata kwa mguu Morogoro. Oya mimi nimetoka kilomita nyingi, nimekuja Dar es Salaam kupambana. Nakuchukulia kama familia rafiki yangu. Sasa unaanza kuniloga, unashinda mwa waganga unishushe mimi. Oya my friend, angalia kazi zako, angalia na kazi zangu. Tuko tofauti performance. Nini kinakuumiza rafiki yangu? Ha? Na utajiuliza nimejuaje kuhusu wewe kwenda kuniloga. Watu wako wa karibu wamefuata kuniambia. Wameumia, wana mbona bro Lutaman hajawahi kumfanya chochote Chado? Iweje leo Chado nilikuwa nakuchukulia the family. Unashinda kwa waganga. Oya mwanangu, huniwezi kwa lolote. Iwe mchana, iwe usiku. Mimi ni Mmalila. Uliza wa Malila ni nani? Kama ulikuwa hujuagi kabila wa Malila, uliza Mboma, yule alikuwa mkuu wa majeshi, ndo wa sisi hapa wa Malila. Tunatoka Mbeya. Halo. Oe, hii damu ya Yesu rafiki yangu haigusi kwa uchawi, haigusi kwa ndumba wala kwa ndulele. Hichi ni kipaji amenipa Mungu. Nisikilize nikwambie Chado. Kaa na hao waganga wako, waambie ile namba imestuka, tuanze kwa gia nyingine. Kwa sababu kazi zangu naziona zinafanya. Eti ameenda kuniloga, eti anaambia mganga wake wamemrekodi, nimesikiza voice zote, jamaa ulienda naye na ila wewe jamaa ni binadamu kweli, wengine ndugu. Jamani iko hivi. Ameenda eti series yangu ya ndoa isifanye vizuri. Sasa kwa taarifa yako, kuna series inaitwa Penzi la Mlinzi. Penzi la Mlinzi na Bosi. Iko trending namba 1, trending namba 2, trending namba 3, trending, na Mungu alivyo ajabu namba 4 nayo iko trending. Jiulize, Hao waganga wako baada ya kusaidia wewe wanafanya video zangu zinatembea zinakuwa trending. Uoni haya? Acha uchawi, mtoto wa kiume, pambania hela. Unaanza kuniloga mimi. Haya, nimekula nini chako my friend? Nini hasa nimekukosea nini Chado? Chado, nimekukosea nini Chado wewe? Unakuja ila wabongo hawana shukrani. Yaani mpaka nyimbo namsaidia kuandika. Nyimbo hii aliyotoa sasa hivi, kama hujaisikiliza nenda kwenye akaunti yake ukaisikilize nyimbo nimemsaidia kuandika. Lakini kumbe watu wabaya hivi jamani, msimuamini kila mtu. Trust me jamani. Kuna watu wengine ni nyoka. Hii naongea kwa sababu imeniuma. Mimi matatizo hayaniishi. Haya, alipanga eti nipate ajali na gari yangu. Nika kweli nilipata ajali. Mungu alivyo ajabu, mimi sikuumia popote na hii gari imepona. Sifi kwa mkono wa mtu, Mungu pekee. Trust me bro. Mimi ni different with other people. Kaa na hao hao ambao wanakushawishi sijui Luta ndo nini anacheza na nyota yako sijui nini wanamnadanganywa. My friend, hakuna mtu anaweza kucheza na nyota ya mwenzie. Waganga hao ni matapeli. Umeshaelewa? Mtadanganywa, mtagombana na kila mtu. Haya, unaenda unahangaika huko unapoteza hela zako macho kufanya kazi. Umeona? Muda mrefu umekaa miezi sasa hivi uposti kazi kisa unanihangaikia mimi. Ndugu yangu, pambana. Na nakwambia hivi, kaa ujue Mimi ni Secret Service. Kwa hiyo popote unapokuwa, mimi nina watu wangu, lazima waniambie kuhusu wewe. Chado, huniwezi kwa uchawi, huniwezi kwa kazi, hauniwezi kwa lolote. Narudia, Chado, huniwezi kwa uchawi, hauniwezi kwa lolote. Nakaa ukijua natoka Mbeya. Jua natoka Mbeya. Mbeya Yesu ndo atakapofikia. Yesu, Chado, huniwezi. Mamamae, huniwezi. Manyoko. Oh, unajihangaisha bure. Acha kutumia jina langu kwenye mambo ya kijinga. Eti kaenda makaburini, anataka kuzima nyota yangu mimi. Utazima nyota yangu kwa kipi ndugu yangu? Mungu mimi kanipa bro. Uniwezi. Na nakwambia vitu vyote vitakurudia mwenyewe. Shuba miti. Na wewe dawa yako, angalia kazi ziko trending. Yaani majibu yako ni kazi. Mimi ndo maana siongeagi. Watu walikuwepo wenzako kama wewe wanataka kunishusha mimi, wanahangaika, lakini Mungu anawajibu kwa vitendo. Sisi ni wabarikiwa. Elewa, natoka Mbeya rafiki yangu. Jua mkoa wa Mbeya ni wenye baraka, watu wenye mindset, watu waliobarikiwa vipaji kutoka mbingu. Yaani vinanda na vinubi viko ndani yetu sisi. Chado, huniwezi kwa lolote. Hapo Morogoro kwa mguu tunaenda. Nimetoka Mbeya kilometa, nimehesabu kilometa, kilometa. Elewa neno kilometa, my friend. Hey, kama ujuagi maana ya maharage ya Mbeya nitakuonesha. Endelea. Kumbuka mimi ni Mmalila. Walishindwa hadi wazee kuhusu mimi, sio wewe mtoto wa juzi.